Ardhi yote hii, ardhi hii ni ya Watanzania, lakini tumemkasimisha Mheshimiwa Rais madaraka kwamba ndiye anamiliki kwa niaba ya Watanzania wote. Wana CCM wenzangu, madiwani na kadhalika, msichochee migogoro kwenye maeneo haya. Ninyi muwe ni viongozi wa kuzungumza swala la amani, upendo, maendeleo. Wananchi hawa wametuchagua na tumewekwa katika nafasi mbalimbali. Nia yao ni kuona sisi tunatengeneza njia ya maendeleo ili waende huko wanapotaka kwenda. Na mipaka hii na maeneo mengi bahati nzuri yameshaainishwa na GN, kwa maana ya tangazo la serikali ambayo GN mwenye mamlaka ya kuitengua ni Mheshimiwa Rais peke yake. Sio mkuu wa mkoa, sio mkuu wa wilaya, sio mbunge, sio waziri yoyote. Mwenye mamlaka na GN ni Mheshimiwa Rais peke yake. Nawataka viongozi wote muendelee kutoa elimu kwa wananchi wanaoishi katika maeneo ya mpaka ili waendelee kujengewa uelewa kuhusu maeneo mipaka inapopita. Ni lazima viongozi tuendelee na jukumu la kuendelea kuelimisha wananchi wetu. Majina ya vitongoji vinavyopakana kwenye mabano Mnembule kati ya kijiji cha Negero kata ya Negero Kilindi na kijiji cha Kilimamzinga kata ya Kang'ata kwa maana ya Handeni yatofautishwe ili kuondoa mkanganyiko miongoni mwa viongozi na wananchi. Ziwekwe alama ya utambuzi wa mipaka katika maeneo ya kiutawala kama vile bango au mawe ya upimaji. Kwa maeneo ambayo kila kijiji kimeshagawa ardhi nje ya mipaka yake ya kiutawala, kila mwananchi aendelee kumiliki kipande cha ardhi kilichopo ndani ya mipaka ya mamlaka husika ya kiutawala na umilikishaji ufuate taratibu za kisheria. Kwa ardhi inayoangukia nje ya mamlaka husika ya kiutawala iombwe katika mamlaka husika na imilikishwe kupitia mamlaka husika. Kama nilivyosema mwanzo, haizuii wewe mtu wa Handeni kuwa na shamba au nyumba Kilindi. Cha muhimu tu tambua kwamba upo Kilindi na fuata taratibu Kilindi. Na hivyo hivyo kinyume chake, kama wewe ni mtu unajiona uko Kilindi lakini nyumba yako umeijenga Handeni, basi tambua tu upo Handeni, fuata taratibu Handeni, na hakuna mtu yote atakayebughudhi. Hakuna kero yoyote wala hakuna taharuki yoyote katika hilo. Tumeelewana ndugu zangu eh? Taratibu za ugawaji ardhi zizingatie uhakiki wa mahali ardhi ilipo kabla ya kutolewa ama kuuzwa. Mamlaka za upangaji ziwaagize wataalamu wa ardhi kufanya uhakiki kwanza na utolewaji au uuzwaji wa ardhi upate ridhaa ya mamlaka husika ya upangaji. Tuko pamoja ndugu zangu eh? Watu wangu wa ardhi, tuko pamoja eh? Usajili wa shule za msingi Bondo na Parakwio urekebishwe. Narudia tena, usajili wa shule za msingi Bondo na Parakwio urekebishwe na kusomeka ndani ya wilaya husika kwa mujibu wa matangazo ya serikali na ramani za upimaji. Tunahitimisha kwa kusema kwamba tukishautatua mgogoro huu, mamlaka za upangaji zipange ratiba ya kuainisha mipaka ya ndani.
Sisi tutakuwa mstari wa mbele kutii maelekezo ambayo umeyatoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukuahidi tutaendelea kuyalinda maelekezo yote ambayo umeyatoa.
Mpaka wa Handeni na Kilindi ni mrefu kidogo. Sasa leo tuko sehemu moja tu ya huu mpaka ambao ulikuwa na utata hapa Msomera. Kwa hiyo kuna maeneo kama vile Bondo ambayo umeyataja, kuna maeneo kama vile Malezi kwa maana ya Matembo na maeneo mengine yote. Ushauri wangu ni mmoja tu kwamba hiki ambacho kimeelekezwa na kushauriwa na wataalamu na kwamba tumekichukua kama maamuzi yetu wote, ni vyema kikao hiki kikafanyika kwenye maeneo yote yale yaliyobaki.
Migogoro haina tija. Migogoro, migogoro, hilo ni neno kubwa sana. Lazima tufikie mahali turidhiane ili tuweze kuishi kwa amani na utulivu.